Masasi zile ziko nalia huku mupo, wamekiavukia huku mupo, aba wamekiavukia huku mupo. Njo wale biko hababarudishia, wale ni Bangeleza, wale ni Bangeleza. Hiko kwa hospitali ya mupo, biko kwa hospitali ya mupo, basogopa kufika ku defense, basogopa kufika ku defense, njo bale basakia vukia huku mupo, njo kwebiko. Zile ni masasi, zile ni masasi kabisa, njo zile. Njo bale biko nazunguruka ku hospitali, njo bale biko nazunguruka ku hospitali kusema mbu niko mbali, manani haziko nafika ubie. Njo bale.
Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena siku njema ya leo jeudi le 19 février 2026, na tunawakaribisha kabisa ndani ya habari zetu za siku ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari mbichi ambazo tumewaletea siku ya leo ni mingi kabisa. Tutawaambia ni kipi kinachoendelea kwenye uwanja wa vita tangu asubuhi ya leo mpaka mchana wa leo. Tutawapeleka moja kwa moja kule mu territoire ya Kabare, eneo ya Katana, kwenye mapigano makali yaliripotiwa kuporo ya Kaliba kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23. Na tukiwa mu eneo ya Kabare, route nationale numero 3 ilishafungwa tena. AFC M23 upande wake ilifunga kabisa route hiyo na wazalendo wakafunga route hiyo upande wao. Ni route inayotoka Bukavu vers Bunyakiri, na wa motare na wengine watu wanaopitia njia hiyo kwa kufanya kazi zao za kawaida walikuwa bloqué pale. Upande mwingine tutawapeleka mu territoire ya Lubero kule mu ville ya Butembo. Ville ya Butembo usalama ni kidogo depuis juzi mardi. Mapigano yanaendelea kuripotiwa mu commune ya Mususa eneo ya Vigole. Makundi mawili ya wazalendo yako napigana pale sana, wakaaji wanaendelea kujificha katika nyumba zao, wengine kukuwa na woga sana, na hata shughuli kabisa zimelemazwa kule kutokana na mapigano makali. Tukiwa mu territoire ya Lubero pale Lubero Centre kuna kiongozi wa groupe arme ambaye anaitwa Mamadu mwenye alijisalimisha kwa FARDC, alitia silaha chini akasimamisha vita ambavyo alikuwa akiviendesha akipigana na jeshi la Kongo katika maeneo ya Lubero. Kama kawaida mnaoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Muendelee kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Mukumbuke kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkipata taarifa zetu kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia link yenye iko pale chini ya titre mu description. Ukishagusa pale kwenye titre hapo mu description utapata linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ujiunge nasi, na bila shaka utakuwa ukizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Tuanze na habari zetu, taarifa zetu mbichi za leo, tuwapeleke moja kwa moja katika eneo ya Kabare ama territoire ya Kabare pale Mukatana kwenye depuis asubuhi ya leo 6h du matin wazalendo na AFC M23 walipigania kuporo ya Kaliba. Ilikuwa asubuhi mapema 6h du matin ambapo pale kuporo ya Kaliba Mukatana kulisikika mlipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi. Vyanzo vyetu kutoka pale vinatuambia ya kwamba ilikuwa wazalendo ambao waliatakia AFC M23 pale kuporo ya Kaliba ili waone ya kwamba wanaweza wakasonga mbele na kuingia Mukatana ndani.
Vyanzo vyetu kutoka hapo vinatuambia kuwa mlipuko mikubwa ya silaha nzito na nyepesi ilisikika pale kuanzia 6h 7h ikafika 8h kabisa, na mapigano yako nasikika pale. Kutokana na mapigano yale, shughuli za kijamii na kiuchumi katika eneo ya Katana zililemazwa karibu na eneo ya Kaliba pale kuporo ya Kaliba, na mapigano hayo yalikuja kuisha yapata saa 3. Mnasikia ni mapigano ambayo hayakudumu sana. Iko déjà saa 4 na wako napigana pale. Baada ya mapigano hapo kuporo ya Kaliba, wazalendo walijiretirer tena wakarudia katika misitu kule kwenye walitokea, baada ya kuona kwamba imeshindikana kuavancer waingie Mukatana, walirudia nyuma wakarejea mu maposition yao yanayokuwa karibu na Parc National de Kahuzi-Biega hapo karibu na eneo ile ya Katana. Na kutokana na hayo mapigano wakaaji walikuwa wameshikwa na uga sana mais après mapigano yale shughuli ziliendelea kuwa za kawaida. Donc tena wakaaji waliendelea kufanya kazi zao za kawaida pale, na wakaaji wa maeneo yale wanasema kuwa waasi wa M23 kwa muda na huu wako wanafanya msako katika eneo ile. Donc baada ya mapigano yale AFC M23 ili renforcer wanajeshi pale après wazalendo kuondoka, wale waasi wa AFC M23 wakaanza kufanya msako katika eneo zile. Wanasema kuwa wako wanatafuta watu wanaotumikana na wazalendo na pia na wazalendo wanajificha mule, eti njo wenye wako na watafuta. Msako inaendelea. Zingine taarifa kuhusu eneo hizo tutakuja kuziwaambia après, kwa sababu msako inaendelea, hatujajua waliokamatwa watapelekwa wapi na wengine watakaokamatwa donc itakuwa aye. Tutakuja kuambia yale sasa katika taarifa zetu zifuatazo, kwa sababu kwa sasa ngali opération ya msako pale. Tukiendelea na habari zetu tukiwa mu territoire ya Kabare, Wamotare walikuwa bloqués katika maeneo ya miti Bunyakiri kwenye route numéro 3 inayotoka Bukavu kielekea kule. Route hiyo mnajua ya kwamba AFC M23 inamiliki partie moja kutoka Bukavu kufika muzile eneo za karibu na Bunyakiri munani mwile Parc National de Kahuzi-Biega. Wazalendo nao wanaoccuper eneo za nyuma pale kurudia Bunyakiri na walibloquer sasa route wote. AFC M23 upande wake walisimamisha kabisa traffic pale, watu ambao walikuwa wakitokea Bukavu kwenda kule hawakuruhusiwa kupitia njia ile. Upande wa wazalendo nao wakabloquer njia nao kabisa, kwa sababu AFC M23 ilikuwa imebloquer ile njia, wazalendo nao wakabloquer njia pale. Wanasema kuwa kuko msako inayofanyika pale mbele, donc pale ku zone d'opération kuna msako yenye iko nafanyika AFC M23 na wazalendo wako na maopération pale, na kutokana na kufungwa kwa ile route sasa wamotare walikuwa bloqués sana. Video ile ambayo mko naiona pale ni wamotare wengi ambao walikuwa bloqués katika eneo ya miti.
Chers amis, ici Main, c'est pas facile.
Mnaona jinsi ni wengi, hawaruhusiwi kurudia walikotoka na kwenda kule kwenye walikuwa naenda, hawaruhusiwi kabisa.
Pale sasa c'est presque parking saa hii donc
Donc route isha simama.
na 20 kabisa.
Wale wa motare wanatoa wito kwa viongozi wa pande mbili, kwa wazalendo na kwa AFC M23 wafungue route kwa sababu wao wanaishi kupitia kazi wanazozifanya katika njia ile.
Donc sema Rubirizi kuingia Bukavu 200
Wao ni wamotare na kazi ya wamotare ni kubeba moto, vifaa wanavyotumwa watu wa kuwadéplacer.
sasa moto ziko pembeni, donc minimum unaweza kuwa na
Ile njo kazi ambayo wamotare wanaifanyaka, na wengine watu ambao wanafanyaka kazi kule kabisa, nao wanapenda route ile ifunguliwe kwa sababu maisha yao itaendelea kukua mbaya wakati route ile inafungiwa.
200 moto à 300 minimum kabisa.
Wamotare sana sana njo wenyewe wako bloqués sana kwa sababu wamotare ni wengi, mnajua wamotare wanakuwaka wengi kabisa, watu ambao wanatafutiaka maisha mkimotare wanakuwaka wengi, walijikuta na hawana ingine choix, wakasimama tu pale. Wanatoa wito sasa kwa pande mbili wafungue ile njia.
ile route puis waendelee na maisha ya kawaida. Viongozi wa wazalendo pale, viongozi wa AFC M23 kote yao ifo wanafungua ile route kabisa, kwa sababu maisha yanaweza kukua magumu sana kwa wafanyabiashara wanayotumikisha ile route. Ni plus de 300 moto ambazo zilikuwa bloquées pale. Sasa mnasikia famille za hao watu wote wanaweza kuwa déjà maisha haitaenda vizuri kwa sababu hawataendelea na kazi zao za kawaida. Tunaendelea na habari zetu, taarifa zetu mbichi, tuwapeleke kule Lubero. Kule Lubero sasa, muliona video ambayo tulianza nayo na ndio hiyo tutaitia hapo. Video hizi zinatoka Lubero. Lubero kule mungini ya Butembo, kuanzia mardi mapigano makali yanaendelea kusikika katika eneo za Vigole mukomine ya Mususa, na zile eneo kuna kwaka kabisa mabase kubwa ya wazalendo.
Masasi zile ziko na yuko mupo. Wamekia vukia huko mupo. Wamekia vukia huko mupo. Njo wale biko hababarudishia. Wale ni Bangeleza.
Wazalendo wako
Wale ni Bangeleza.
na base kubwa katika eneo zile, na kule sasa kuna groupe mbili za wazalendo zenye ziko na pigana pale.
Hiko kwa hospitali ya mu. Biko kwa hospitali ya mu. Basogopa kufika ku defense.
Chanzo cha mapigano hayo mpaka kwa sasa hatujakifahamu.
Basogopa kufika ku defense. Njo bale basakia vukia huko mupo.
Mapigano yale yanasababisha kabisa shughuli za wakaaji wa maeneo yale kutotumika, shughuli za kiuchumi na kibiashara pale hazifanyi kazi, wachuruzi wanaofanya kazi za kulima kule haziko wanatumika.
Njo kwebiko. Zile ni masasi. Zile ni masasi kabisa njo zile. Njo bale biko nazunguruka ku hospitali. Njo bale biko nazunguruka ku hospitali kusema mbu huko mbali. Manani haziko nafika ujie.
Na mji wa Butembo mnajua ya kwamba ni mji sana sana wa wachuruzi.
Njo bale.
Au fait Butembo ni mji wa wachuruzi, ni ville commerciale, na kwa sababu sasa mapigano yako naripotiwa pale depuis mardi, uchuruzi hauendi sawa katika maeneo yale ya commune ya Mususa. Na kutokana na mapigano hayo wakaaji wengi kabisa wanajikuta wako na woga sana, na kuna wanaoondoka pale wakielekea mzingine quartier zenye kuwa na amani, kwa sababu pale wanaweza kujikuta hata wako na jeruhiwa na wengine kupoteza maisha yao kwa sababu mapigano yako naendelea kuripotiwa kule. Mardi jioni njo walipiganaka, mercredi wakapigana na masomo ikafungwa. Hata muko naona video pale wanafunzi walikuwa wakifukuzwa shuleni, ile ilikuwa kutokana na ile mapigano. Na wakaaji sasa wa pale wanatoa wito kwa viongozi wa wazalendo katika eneo ile kusimamisha ile vita, conflit yenye inaacha wanapigana waiongelee iishe kupitia maongezi, na wanatoa wito kwa jeshi la Kongo pale kuingilia kati watulizishe wale wazalendo, kwa sababu wakaaji wanapenda amani, wanapenda waendelee na maisha yao ya kawaida. Na mapigano haya yamekuja katika mji wa Butembo wakati kulikuwa kumefika ordre kwa wazalendo katika Butembo ya kwamba wote ifo wanaondoka pale waende mu maposition kule katika vilima na misitu, watoke katika miji, watoke pale mumungini karibu na population, kwa sababu wanataka population hawatapata amani kutokana na maconflits zao zenye zinataka wanapigana. Wakati yule gouverneur wa Nord Kivu Somo Kakule alifikaka Butembo, aliagizaka viongozi wa pale na wazalendo kuondoka pale waelekee katika maposition za misitu, watoke karibu na wakaaji. Hawakufanyaka hayo. Naona sasa tena leo ile inaanza kati ya wazalendo, donc wanaanza kupigana na kusababisha déjà usalama kidogo mu wakaaji. Kizuri ifo wazalendo wanaondoka pale, wakisha kuwa mu maeneo za misitu na milima, watakuwa wanapigania kule population katika muji watakuwa wakiendelea na maisha ya kawaida. Na solution si kupigana, nasema hivyo, watakuwa wanapigania kule, mais solution si kupigana, ifo wanaacha kupigana kati yao. Mais aussi waondoke pale mu maeneo ya wakaaji, waende kule mu maposition milimani na kule katika misitu Comme ça zingine besoin zenye watakuwaka na kuwa nazo kutoka mu ville itakuwa ni kutumana watu kule wa motard ama ifo wanatafuta équipe ya kukua na fika mu ville kutafuta wenye wanahitaji kule me watoke mu ville, kwa sababu wanaendelea kusababisha usalama kidogo. Hapo ni mwingine wa Butembo kwenye hali ya kiusalama kabisa iko sawa kuanzia mardi. Mapigano yanaendelea kuwakutanisha wazalendo katika eneo hizo. Upande mwingine tukiwa katika territoire ya Lubero, pale Lubero Centre kuna kiongozi wa kundi lenye silaha ambaye anaitwa General Mamadu alijisalimisha kwa FARDC siku ya jana. Alipokelewa na viongozi tofauti wa FARDC pale Mulubero Centre. Yeye alikuja na silaha zake pamoja na wanajeshi wachache. Yeye anajulikana sana katika maeneo ya Kasugu, anajulikana kule, alikuwaka mtu wa vita kabisa katika maeneo ya Kasugu, alikuwaka na pigana sana na jeshi la Kongo kule na ingine makundi ya silaha kule, na alitia silaha chini akajisalimisha kwa FARDC mwile opération ya PDDRCS, programme de désarmement, démobilisation, relèvement communautaire et stabilisation. Alipokelewa na Colonel Kiwewa Mitela ale ule njo administrateur militaire wa territoire ya Lubero. Alikuja na silaha zake na wanajeshi wengi, akasema kwamba yeye ameitika kutia silaha chini, anataka amani, ameacha kabisa kuendelea kupigana na jeshi la Kongo na kuacha amani haipatikani mu maeneo ya Kasugho kule mu territoire ya Lubero, na ni maamuzi mazuri kabisa pale. Huenda amani itapatikana kutokana na jinsi kiongozi huyu ametoka kule na kikosi chake FARDC ifo inaingia kule inaparécupérer et puis maisha yanaendelea kuwa ya kawaida. Tunaendelea na taarifa zetu kama kawaida. Nimewaletea taarifa mingi. Katika kurejesha mamlaka ya serikali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Shabani Lukoo siku ya Jumatatu alifunga warsha ya upatanishi na washirika wa kiufundi na kifedha wa hatua za serikali ya kurejesha mamlaka ya serikali mashariki mwa nchi ya Kongo. Mpango wa utendaji wa pamoja umeimarishwa unaojumuisha nyanja za usalama, kibinadamu, kijamii na kiuchumi pamoja na taasisi, ukarabati wa shule, usaidizi wa kisaikolojia, ufufuaji wa huduma za umma na ulinzi wa raia. Lengo ni wazi, ni kurejesha kwa muda mrefu uwepo halisi wa jamhuri na kurejesha imani ya raia. Pale ni kuhusu restauration de l'État dans l'est du pays. Serikali ya Kongo kupitia nani Shabani Lukoo wanaandaa vyote ambavyo watavifanya wakati watakuwa déjà na waisha rejesha mamlaka za serikali mashariki mwa nchi ya Kongo maeneo yanayomilikiwa na AFC M23. Na mumesikia yale yote ambayo waliyaandaa déjà, ni vitu vizuri kuanza kujenga masomo yaliyoharibika, kulinda population na vitu tofauti. Nadhani ya kwamba hapo mulinifuata. Tunaendelea na habari zetu, taarifa zetu mbichi kwenye shamba la vita katika maeneo ya Sud Kivu, hususan mu territoire ya Fizi pamoja na Uvira. Taarifa zetu tunazo kutoka kwa vyanzo vyetu huko, wanatuambia kuwa siku ya leo kabisa kuko calme, hakuna mapigano kule Muminembwe mu plateau de Fizi, yani kule tarafani Fizi hakuna mapigano aujourd'hui, na hali iko ile ile, hakuna eneo ambayo nani FARDC iliachaka eti Twirwaneho ikamate hata point zero. Hapana, hizo habari za kukamatwa kwa point zero ni za bongo kabisa. Pale FARDC njo yenye ina contrôle eneo ile na hakuna changement hadi leo asubuhi ya leo vile njo jinsi hali iko, na hakuna mapigano yanayoripotiwa kule. Vile vile na maeneo ya Uvira hakuna mapigano, na kuna taarifa tunazozifuatilia kwa karibu kuhusu mapigano ya maeneo ya Lemera.
Hizo habari kabisa tutakuja kuziwapa kamili ndani ya taarifa za jioni ya leo. Habari zinaendelea kusambaa ya kwamba Lemera iko récupérée na pale ifo tunakuja kufanya uchunguzi. Maeneo ya Lemera yako mo territoire ya Uvira mpale mo plateau de plutôt mo plaine de Ruzizi, na pale mapigano yalikuwa yakiripotiwa pale depuis juzi kuanzia maeneo ya Mulenge karibu na pale me kuhusu récupération ya pale njo kwenye kuko point d'interrogation. Kuna watu wetu pale ambao tuko na waita watuambie kwa mahali iko, hatujawapata, ndio maana hatuwezi kuja kuambia taarifa ambazo hatuna nazo hakika pale kabisa. Tutakuja kuambia yote katika taarifa zifuatazo. Tutakuwa na tuisha ongea na watu hapo, watakuwa na déjà waisha tuambia hali halisi kutoka pale Lemera. Na katika habari zetu tuwapeleke kule Kenya. Kenya ilizuia mashambulizi ya Al-Shabaab. Watu wa Kenya mupo, mtuoneshe kwamba muko kabisa katika commentaire. Jeshi la Kenya, hasa wanajeshi kutoka huduma ya kupambana na ugaidi, walizuia shambulio lililopangwa na watu wanaoshukiwa kuwa wanachama wa kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Ilikuwa operation iliyofanywa mnamo siku ya jana le 18 baada ya kufuatilia kwa karibu shughuli za wahalifu hawa, njia zao za mawasiliano na viungo vingine kati yao. Baada ya kupokea taarifa za kijasusi, wanajeshi kutoka timu ya kupambana na ugaidi walifuatilia na kukamata kiasi kikubwa cha silaha ikiwa ni pamoja na risasi sisa, bunduki ndogo na kubwa na vilipuzi kadhaa ambavyo vilikusudiwa kutumika katika sehemu tofauti za mji wa Nairobi. Taarifa iliyotolewa na idara hiyo iliendelea kusema kwamba mipango ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab ya kuwaua Wakenya wengi ilizuiwa na idara ya ujasusi. Uchunguzi wa awali ulibaini kuwa magaidi hawa walikuwa wamepanga kufanya mashambulizi wakati wa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Vyanzo hivyo vinasema zaidi kwamba wahusika wa mashambulizi haya pia walikuwa wamepanga mashambulizi mengine ikiwa na pamoja na kuwateka nyara wageni. Vikosi vya usalama vya Kenya vimetangaza kwamba vimeimarisha operesheni za usalama ili kuhakikisha usalama wa Wakenya. Walisema uchunguzi unaendelea ili kubaini shughuli zingine zinazohusiana na shambulio lililopangwa. Katika wiki mbili zilizopita, idara ya ujasusi ya Kenya imebaini akaunti za watu 13 baada ya uchambuzi wa kina. Akaunti hizo zilizojumuisha zile za Kenya, Uganda na Tanzania zote zilifungwa baada ya kufichuliwa kwamba zilitumika kufadhili shughuli za kigaidi. Hapo ni Kenya kabisa ambapo hayo yalipitika kule siku ya jana. Nasema asante ndugu zangu, merci beaucoup kwa kuwa mnaendelea kuzifuata taarifa zetu. Awashukuru sana kama kawaida, na waomba kuendelea kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi, na pia nawaomba kuendelea kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata taarifa zetu zote kwa wakati. Mjiunge nasi kupitia link yenye iko pale chini ya titre, na bila shaka kabisa habari mtakuwa mkizipata. Siku njema, Mungu awalinde, tupatane katika habari mbichi zifuatazo. Merci beaucoup.